Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Mtazamaji, baada ya Wakenya kuweza kutumia video ya Rais William Ruto akitoa ahadi za kuweza kujenga barabara eneo la Northern Kenya, sasa Rais William Ruto ameweza kufunguka na kuweza kuzungumzia jambo hilo, ambapo anasema kwamba baadhi ya Wakenya wameweza kulichukulia jambo hilo kama jambo la mzaha, jambo ambalo Ruto anasema kwamba hilo halifai kuweza kuruhusiwa. Kulingana na Ruto, anasema kwamba tayari ameweza kutuma wale ambao ni makontrakta katika maeneo mbalimbali, hasa maeneo hayo ya Mandera, huko maeneo ya Isiolo, kuweza kujenga barabara hizo. Lakini tumeweza kushuhudia baadhi ya Wakenya wameweza ama kwenye mitandao ya kijamii pale wamekuwa wakimkashifu Rais William Ruto, anasema kwamba anatoa ahadi za uongo. Hebu tuweze kumsikiza tu Rais William Ruto akiweka wazi mambo haya.
Last week or the week before, I was in northern Kenya and I did announce a major road artery that will be constructed from Isiolo through Wajir all the way to Mandera. And many people assume or think it is a joke. Let me tell you, good people, in this country sometimes we take matters of life and death as if it is a joke. I am committed to delivering on that 750 kilometer of road from Isiolo to Mandera, because for a very long time we have left northern Kenya behind.